Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Adimini maarufu kwa jina la Fungambele mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22 mchimbaji wa madini. Vyama sita vya ukombozi vya Kusini mwa Afrika vinahudhuria mkutano wa vyama vya ukombozi nchini Afrika Kusini. Na katika michezo, kocha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania raia wa Brazil Marcio Maximo ametambulishwa rasmi leo na klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam kuwa kocha mkuu kuelekea msimu ujao wa ligi. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Esau Godwin. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Adimini maarufu kwa jina la Fungambele mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22 mchimbaji wa madini na mkazi wa Itumbi. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Anton Mkwama amesema kuwa tukio hilo limetokea Julai 27 mwaka huu majira ya saa 11 na dakika 50 jioni katika kitongoji cha Itumbi, kijiji na kata Matunda, tarafa ya Kiwanja wilayani humo. Zaidi tumsikilize kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya akizungumza na vyombo vya habari.
La Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Adimini maarufu kwa jina la Fungambele, miaka 23, mkazi wa Itumbi, wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi, miaka 22, mchimbaji wa madini na mkazi wa Itumbi. Tukio hilo lilitokea tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira saa 11:50 jioni huko katika kitongoji cha Itumbi, kijiji na kata Matundasi, tarafa Kiwanja, wilaya ya Chunya. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi, miaka 22, mchimbaji na mkazi wa Itumbi, aliuawa baada ya kuchomwa kisu sehemu ya mbavuni upande wa kushoto na mpenzi wake anayeitwa Loveness Adimini kwa jina maarufu Fungambele, miaka 23. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokea nyumbani kwao baina yao uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa Loveness Adimini kukutwa na mpenzi wake aitwaye Mboma Makenzi ambaye kwa sasa ni marehemu akiongea na simu ambayo marehemu alihisi kuwa anaongea na mwanaume mwingine, hali iliyopelekea ugomvi kati yao. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kuacha tabia za kuchukulia sheria mkononi na badala yake watafute suluhisho la migogoro yao kwa njia sahihi, ikiwemo kushirikisha vyombo vya sheria, vyombo vya dini, dawati la jinsia sambamba na wataalamu wa saikolojia ili kupata suluhu na kuepuka madhara yanaweza kuepukika.
Na mtazamaji wa Dream Media, huyo ni Anton Mkwama, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Katika kuhakikisha watu wa makundi mbalimbali wanaunganishwa na fursa, Manispaa ya Iringa imefikiwa na idara ya maendeleo ya jamii na kupatiwa elimu juu ya umuhimu wa kujiandikisha na kupata vitambulisho maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Idara hiyo imeyatembelea makundi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wa masoko ya Mlandege na Zizi la Ng'ombe, madereva wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu bodaboda pamoja na madereva wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu bajaji katika manispaa hiyo. Zaidi huyu hapa Recho Mgala akikutaarifu kwenye taarifa yake kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wajasiriamali hao wameishukuru serikali kwa kuwapatia elimu ya kujiandikisha na kupata vitambulisho vya ujasiriamali vitakavyowarahisishia kupata mikopo kwa urahisi. David Raphael ni mwenyekiti wa madereva ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji kanda ya Kihesa, amesema elimu hiyo walioipata itawasaidia kupata ajira na kukuza biashara zao.
Kwanza kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa kuona kutuona kwamba sisi tunafaa kwenye hii fursa. Kwanza itaturahisishia baadhi ya vijana wengi kupata ajira ambayo itakuwa ni rasmi, kwa sababu anaweza kukopa hiyo pesa akaweza kununua chombo chake cha usafiri ambacho anatumia kwa ajili ya kupatia riziki. Itafanya kwamba itakuwa chachu ya maendeleo yeye binafsi, kwa sababu itamuingizia kipato, lakini pia vile vile ataweza kupeleka marejesho kwa wakati, lakini pia vile vile ataweza kukuza biashara yake kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Naye afisa maendeleo manispaa ya Iringa Rehema Mchunga amesema wajasiriamali hao watapata fursa mbalimbali ikiwemo ya mikopo yenye riba nafuu ya 7%.
Msaada wote kwangu.
Kwa jina naitwa Rehema Mchunga, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo manispaa ya Iringa. Leo hii tulikuwa tuna zoezi la kutembelea katika makundi mbalimbali ambayo yanabainika kama ni makundi ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Makundi hayo ni makundi ya machinga, mamalishe na babalishe, bodaboda na bajaji, wasusi pamoja na washonaji. Kwa hiyo katika siku yetu hii ya kwanza ya ziara yetu tumeanza kutembelea machinga katika soko la Zizi na Mlandege, lakini pia tumetembelea bajaji katika kituo cha Miomboni. Lengo hasa ni kutoa elimu ya utambuzi na usajili wa vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia kuwaelezea fursa ambazo zinapatikana baada ya mfanyabiashara ndogo ndogo kupata kitambulisho hicho, ambapo ni pamoja na fursa ya mikopo yenye riba nafuu yenye riba ya 7% inayotolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo lengo hasa la ziara yetu ya leo ni kuwahamasisha watambulike, lakini pia wasajiliwe, ili wakishasajiliwa waweze kupata fursa ambazo zinatokana na kupata kitambulisho hicho.
Kwa upande wake, afisa elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa, Shaga Kagunda, amepongeza utaratibu uliofanywa kwani itasaidia kuwatambua rasmi wajasiriamali na kuwaomba kufika ofisi za TRA ili wakadiriwe mapato yao.
Naanza kujitambulisha. Naitwa Shaka James Gagunda, afisa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano TRA mkoa wa Iringa. Leo tumefanya zoezi la uelimishaji wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo ya Mlandege, Zizi pamoja na stendi ya bajaji ya Miomboni. Lengo la elimu hii ni kuhamasisha na kuwaelimisha wananchi waweze kujisajili, waweze kuchangamkia fursa ambazo serikali imeziweka kwa upande wao. Na kwa upande wa TRA tunaendelea kuhamasisha wananchi waweze kujisajili na TIN namba ili waweze kupata huduma mbalimbali za kiserikali hasa wanapohitaji mikopo. Lakini pia kwa upande wa madereva bajaji tunawahamasisha waweze kuwa wasafiri.
Recho Mgala, Dream Media Habari.
Na mtazamaji, huyo ni Recho Mgala. Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawashikilia wanachama 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali katika wilaya ya Nkasi mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Shadrack Masija amesema jeshi hilo pia linamtaka mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani pamoja na aliyekuwa diwani wa Itete Alberto John kujisalimisha haraka katika ofisi ya upelelezi wa makosa jinai wilayani humo. Kwa kuangazia taarifa hii tuungane na mwanahabari Cloud Elias.
Kamanda huyo wa polisi mkoa wa Rukwa amesema kuwa wanachama hao walikamatwa kufuatia mkusanyiko uliofanyika bila ya kibali kinyume cha sheria za nchi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tumekamata wanachama 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Kati ya hao tuliowakamata wanaume ni 7 na wanawake ni 4, lakini wamo viongozi wa chama hicho Kwa kosa la kufanya mkusanyiko usio halali.
Kwa mujibu wa Kamanda Masija, waliokamatwa ni wanaume 7 na wanawake 4, wakiwemo viongozi 4 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Rukwa.
Viongozi hao nikiwataja, yupo Winfrida Joseph Kenani, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana Chadema jimbo la Kaskazini. Lakini yupo Godfried Bendera, katibu wa jimbo, huyu ni katibu wa Chadema jimbo la Kaskazini. Evarist Mwanisawa, katibu wa baraza la wazee Chadema wilaya ya Nkasi, na Scholastica Mwalonde, huyu ni mwenyekiti wa Chadema kata ya Majengo.
Vilevile taarifa ya polisi inadai kuwa viongozi hao walipanga na kushiriki katika mkutano huo bila ya kibali rasmi, jambo ambalo limekiuka sheria ya mikusanyiko ya hadhara. Hata hivyo, imeelezwa kuwa Aidai Kenani Jumamosi ya wiki iliyopita alieleza kuwa mkutano huo ulikuwa ni wa ndani uliopangwa kufanyika katika ukumbi wa kijiji, lakini ulizuiwa kwa madai ya kuwa mmiliki wa ukumbi kutishwa. Claude Eliasim, Dream Media.
Huyo ni mwanahabari Cloud Elias ambaye amekuletea undani kamili wa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda.
Vyama sita vya ukombozi vya kusini mwa Afrika vinahudhuria mkutano wa vyama vya ukombozi nchini Afrika ya Kusini, mkutano ambao mwaka huu unajadili njia za kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi unaolikabili bara la Afrika. Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda aliyemwakilisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa bara la Afrika kushikamana, akiongeza kuwa huu ni wakati wa kuhuisha maono ya waasisi kwa kuimarisha ushirikiano wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni baina ya mataifa ya Afrika. Naye Rais wa Namibia Daktari Netumbo Nandi Ndaitwah amesema ingawa Afrika imepata uhuru wa kisiasa, mateso ya watu wa Sahara Magharibi na Palestina yanaonyesha kuwa mapambano ya ukombozi bado hayajakamilika. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesisitiza kuwa historia ya ukombozi ni somo muhimu kwa Afrika na kwamba mamilioni ya watu wanaotegemea vyama vya ukombozi kwa matumaini ya maisha bora wanapaswa kuwa msukumo kwa viongozi na wananchi. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini yeye amebainisha kuwa harakati za ukombozi zilizozaliwa katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukoloni na sasa zinapaswa kuibuka upya kwa lengo la kuleta umoja wa kikanda, ujumuishi na uhuru wa mataifa katika mazingira magumu ya kisiasa na kiuchumi duniani. Na kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Ufaransa katika kambi ya mwisho ya nchi hiyo nchini Senegal, na matamshi ambayo hayajawahi kutolewa hapo kabla ya afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Paris kwamba usalama wa Afrika Magharibi si muhimu kwa Ufaransa, kunadhihirisha kushindwa kwa sera ya muda mrefu ya ukoloni katika bara la Afrika. Thani Mohamed Soilihi, waziri wa nchi wa Francophonie na ushirikiano wa kimataifa wa serikali ya Ufaransa, ametangaza kuwa ukosefu wa usalama eneo la Afrika Magharibi si muhimu tena kwa Ufaransa na kwamba nchi yake inatafuta njia mpya za kudumisha uhusiano na nchi za Afrika. Kauli hiyo imetolewa wakati jeshi la Ufaransa hivi karibuni lililazimika kuondoka katika kambi ya mwisho ya kijeshi ya nchi hiyo nchini Senegal, Afrika Magharibi, tukio ambalo si tu hatua ya kimbinu lakini ni ishara kwamba ya kusambaratika sera ya jadi ya Ufaransa katika bara la Afrika. Taasisi ya sera ya kimataifa ya Austria imeandika katika uchambuzi wake kwamba hatua ya nchi za Afrika ya Kati na Magharibi ya kuwafukuza wanajeshi wa Ufaransa Ni sehemu ya mchakato mpana zaidi wa kutaka kujitawala na msisitizo juu ya mamlaka ya kitaifa, mchakato ambao unaweza kujulikana kama wimbi la pili la kufukuzwa ukoloni katika bara la Afrika.
Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania raia wa Brazil Marcio Maximo ametambulishwa rasmi leo na klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam kuwa kocha mkuu kuelekea msimu ujao wa ligi. Huyu hapa Ramadhan Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari.
Katika michezo, klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam imemtambulisha rasmi aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania raia wa Brazil Marcio Maximo kama kocha wake mkuu wa kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maximo anachukua nafasi aliyekuwa kocha wa KMC Kali Mangonga Ongala ambaye ameachana na kikosi hicho msimu huu na kwenda kwenye majukumu yake mengine. Taarifa nyingine ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Pamba Jiji pale Mwanza umetoa rasmi taarifa ya kuachana na kocha wake Fred Felix Minziro. Pamba Jiji kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram wametoa waraka kwa umma unaosomeka kwamba uongozi wa klabu ya Pamba Jiji umefikia makubaliano ya pande zote mbili na kuachana na aliyekuwa kocha wetu mkuu Fred Felix Minziro. Uongozi unatoa shukrani za pekee kwa kocha Minziro na benchi zima la ufundi na unamtakia mafanikio mema ya soka nje ya Pamba Jiji. Mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mkuu pamoja na msaidizi wake unaendelea. Pindi utakapokamilika mtajulishwa. Mwisho wa waraka huo ambao umetolewa na kaimu mtendaji mkuu Ezekiel Ntibikeha. Kwingineko, klabu ya Mbeya City imeendelea kutambulisha wachezaji ambao watakuwa nao katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke kuwa Mbeya City wamerejea kunako ligi kuu mara baada ya kushuka na kushiriki championship kwa misimu miwili. Hii leo wamemtambulisha Kevin Kingu Pemba ambaye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Mbeya City kuelekea msimu ujao wa ligi kuu. Kimataifa, klabu ya Chelsea bado ina matumaini makubwa ya kuwapata nyota wawili raia wa Uholanzi ambao ni Jorrel Hato mlinzi, lakini pia Xavier Simons kiungo mshambuliaji wa klabu ya RB Leipzig ya pale nchini Ujerumani. Chelsea wanasema bado wanawahitaji nyota hao ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao ambacho kitashiriki mashindano ya UEFA Champions League msimu ujao. Tumalizie na nyota mwingine wa RB Leipzig ya pale nchini Ujerumani, Benjamin Sesko ambaye amekuwa kiwindo na klabu mbalimbali huko barani Ulaya wakiwemo Newcastle pamoja na Manchester United. Bado hatima ya nyota huyo haijafahamika ni wapi hasa atacheza katika msimu ujao wa ligi kuu mbalimbali huko barani Ulaya. Na hizo ndizo habari za michezo, na hii ni Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Admini maarufu kwa jina la Fungambele mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22, mchimbaji wa madini. Vyama sita vya ukombozi vya kusini mwa Afrika vinahudhuria mkutano wa vyama vya ukombozi nchini Afrika Kusini. Na katika michezo, kocha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania raia wa Brazil Marcio Maximo ametambulishwa rasmi leo na klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam kuwa kocha mkuu kuelekea msimu ujao wa ligi. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.